بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Ramadhan mwaka 1445, katika silsila za durus ya sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulizungumzia katika kikao kilichopita namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowalingania Ansar, na tukaingia katika bai'atul aqabati alula, ambayo ni bai'a ya kwanza waliochukua Ansar kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha tukazungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtuma Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu ardhah kwenda kufanya da'wa ndani ya mji wa Madina. Kadhalika tukagusia Islamu Sa'd ibn Mu'adh wa Usaid ibn Hudhair, kusilimu kwa Sa'd ibn Mu'adh na Usaid ibn Hudhair kupitia kwa mikono ya Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu wa ardhah. Na katika kuangalia namna Ansar walivyokuwa wakiitikia wito wa Uislamu na kukubali da'wa, walikuwa wakiikubali haraka sana kuliko Makuraish ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa kwao zaidi ya miaka 10 bado wampiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna asbab ambazo ziliwapelekea Ansar kuwa wepesi zaidi kusilimu kuliko Makuraish. Nitaanza na kutaja hizo asbab, kisha tusonge mbele katika kuizungumzia Bai'atul Aqabati athania, ambayo hii ya pili, bai'a ya pili ndio itazalisha hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kuelekea Madina. Kabla ya kuizungumzia Bai'atul Aqabati athania, tutataja asbab zilizopelekea Ansar kusilimu haraka sana. Kuna sababu zimesaidia watu wa Madina kusilimu haraka zaidi kuliko watu wa Makka. Minha ma tabaaha Allahu alayhi min ar-riqqati wal-lin. Jambo la kwanza ni maumbile. Allah subhanahu wa ta'ala aliwajalia watu wa Madina walikuwa na nyoyo laini kuliko watu wa Makka. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliwajalia wana riqa na wana ulaini wa nyoyo. Wa adami almughalati fil kibriyai wa juhudi alhaq, hawakuwa wakipita mipaka katika kuikataa haki na kufanya kibri kama vile walivyokuwa watu wa Makka. Wadhālika yarji'u ila alkhasa'is ad-damawiyya was-sulalati allati ashara ilayha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hina wafada wafdun min al-Yaman. Na hili limechangiwa na khasais ambazo Allah amezijalia katika damu yao na katika asli yao, sababu watu watafautiana, makabila tofauti tofauti na namna Allah alivyowaumba. Na hili jambo ameliishiria Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuja watu wa Yaman, akasema atakum ahlul Yaman hum araqu afidatan wa alyanu quluban, wamewajilia nyinyi watu wa Yaman, na watu wa Yaman wasifika kuwa ni watu wenye nyoyo laini zaidi kuliko mtu yoyote, nyoyo zao ni sahali sana kuikubali haki. Wa alyanu quluban, nyoyo zao ni laini zaidi. Na hapa al-Aus wal-Khazraj tarji'ani fi aslihima ila al-Yaman. Asli Ansar al-Aus na Khazraj asli yao watoka Yaman, babu zao huko nyuma, nazaha ajdaduhuma minha fi zaman al-qadim, katika zama za zamani waligura kutoka Yaman wakaja Madina. Kwa hivyo Aus na Khazraj ni katika watu wa Yaman. Kwa hivyo asli yao Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba na nyoyo laini, walikuwa ni sahali sana wao kuikubali haki. Kadhalika Katika asbab zilizopelekea Aus na Khazraj kukubali haraka da'wa ya Uislamu, qad anhakathuma alhurub ad-dakhiliyya, walikuwa wamechoshwa, wamemalizwa na vita vya ndani wao kwa wao. Aus wapigana na Khazraj, na hawa asili yao ni ndugu wawili, kwa ni watoto wa ammi. Kabila hizi mbili ni ndugu, wote watoka Yaman, lakini kukawa kuna vita. Wama yaumu bu'athin bibaid, tulizungumzia si kitambo yaumu bu'ath, na hivi ni vita walivyopigana Aus na Khazraj, wakauawa wengi sana katika wakubwa wao, na wengi walikufa katika vita hivi. Kwa hivyo walikuwa wamechomeka na vita vya wao kwa wao, wameonja ule uchungu wa vita vya wao kwa wao, wakajua ile hasara wanaoipata katika vile vita. Wanashaat fihim raghbatun fi ijtima'i alkalima, ikawa katika nyoyo zao kumekuwa na jambo la kwa nini hatui kitu kimoja, kwa nini tupigana na sisi ni watu wamoja. Kwa hivyo walikuwa wataka vile vita viishe. Na haya ndiyo maneno mwanzo Ansar waliposilimu, wale waliokuwa mwanzo wakasilimu kabla ya bai'atul aqaba alula, walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna qad tarakna qaumana wala qauma bainahum min al'adawati wash-sharri ma bainahum, sisi tumewacha jamaa zetu kule Madina na hakuna watu ambao wana uadui mbaya sana kama wao, vita baina yao bila sababu yoyote ya maana. Kisha wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa'asa an yajma'ahum Allahu bik, huenda Allah akawafanya kitu kimoja kwa ajili ya kupitia da'wa yako. Fa in yajma'hum Allahu bika, twakuahidi kitu kimoja, ikiwa Allah atawafanya Aus na Khazraj wawe kitu kimoja kwa ajili yako wewe, fala rajula a'azza mink, hakuna mtu katika makabila ya Waarabu atakuwa na nguvu kama wewe, hakuna atakaye kushinda nguvu. Na hii tulitaja kwa sababu Ansar, nikikusudia Aus na Khazraj, ni watu ambao miaka mingi wameishi na vita, wapigana wao kwa wao kwa miaka mingi sana, miaka mingi wapigana. Kwa hivyo kitu chaitwa vita kwao ilikuwa ni kitu cha kawaida. Huwezi kufananisha mfano na Makuraish ambao maisha yao wameishi na amani, bali Makuraish si Makka tu, kokote wanakokwenda akijulikana ni mtu wa Makka aheshimiwa, kwa sababu wao ndio walikuwa katika Baitullah al-Haram. Kwa hivyo Waarabu wote walikuwa wakiwaheshimu watu wa Makka sana, na ndio maana wao walikuwa na amani kuliko mtu yoyote mwingine. Kwa hiyo hata katika vita pia wao hawajui vile vita vinavyopiganwa, lakini Ansar washaona vita na vita na vita, wao kwa wao wapigana. Kwa bila shaka wakiungana hawa watu wawili, jeshi la Aus na jeshi la Khazraj, wakawa kitu kimoja, Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa ni mtu aliyelindwa na watu ambao jeshi lao ni kubwa kuliko mtu yoyote mwingine. Aisha radhiallahu anha katika Bukhari tulitaja hii huko nyuma, alisema kana yaumu bu'athin yawman qaddamahu Allah ta'ala li rasuli sallallahu alaihi wasallam. Allah alikadiria vile vita vilivyopigana Bu'ath baina Aus na Khazraj ni kama utangulizi wa da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukubaliwa, sababu walipopigana wakaona ile hasara walioipata, ikawa kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwao ni faraja, ni faraji imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika katika sababu anna Quraishan wasair al-arabi qad tala ahduhum bin-nubuwat wal-anbiya, Maquraish na wengineo katika Waarabu ambao si watu wa Madina, kulipita muda mrefu sana kusikia kuhusu mitume katika mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Wa asbahu yajhaluna maaniha bituli al-ahd, ikawa ni wajinga, hawajui kitu chaitwa utume kwa muda mrefu, hawajasikia kitu chaitwa mitume wanaotumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kulikuwa kumeenea al-ummiya, illiteracy, ni watu ambao walikuwa hawajui kusoma wala kuandika. Yani umeenea kwa wao ule ummiya, kuwa hakuna mtu, ni wachache sana wanaojua kuandika na kusoma. Kwa ni watu hawakusoma, hawajui jambo la ilmu, na wamevama katika alwathaniya, kuabudu masanamu. Walbu'd anil umam allati tantasibu ila al-anbiya, na walikuwa mbali kabisa na watu wanaojinasibisha na mitume kama vile Rome Na Yahud na wengineo, kwa sababu Mayahudi wajinasibisha na Musa alayhi salatu wassalam na Waroma wajinasibisha na Isa alayhi salatu wassalam. Sasa Makuraish walikuwa mbali na hawa watu wote, kwa hawasikii kitu chaitwa kuna nini, kuna mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Ama Aus na Khazraj fakanu yasma'una alyahud yatahaddathuna 'an an-nubuwati wal anbiya. Watu wa Madina walikuwa wakiishi na Mayahudi, kwa hiyo walikuwa wakiwasikia wakizungumza kuhusu mitume waliotumilizwa na Allah, kuhusu unabii. Wayatluna suhuf at-Taurat wayufassirunaha, wakisomewa Taurat wakifasiriwa. Bali walikuwa na ahadi baina yao na Mayahudi, na Mayahudi walikuwa wakipigana na Ansar, wakishindwa katika vita walikuwa wakiwaambia kuwa kuna mtume atatumilizwa akhir zaman, sisi tutamwamini na tutawapiga vita nyinyi nyote, tutawashinda tukimfuata huyo mtume. Kwa habari zilikuwa ziko kwa Aus na Khazraj kuhusu mtume atakayetumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa nani? Kwa Mayahudi. Kwa hiyo walipompata tu huyu mtume wa Allah aliyetumilizwa alayhi salatu wasalam, ikawa ndiyo kile walichokuwa wakisikia sasa wakiona kwa macho. Kwa hiyo ikawa ni sahali kwa wao kukubali yale aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hizi sababu na nyinginezo ikapelekea usahali wa kuingia Uislamu katika mji wa Madina. Lama iqtaraba mawsimu al-hajj min as-sanati ath-thalitha ashara lilbi'thati. Sasa tuizungumzia bai'atul aqaba athania. Ilipokaribia msimu wa haji katika mwaka wa 13 kutoka atumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu kuna baada ya hijra miaka yake, na hapa ni baada al-bi'tha, kabla ya hijra. Ijtama'a 73 rajulan min al-ansar, walikusanyika Madina wanaume 73. Faqalu, wakawa waambizana, hawa ni wale waliosilimu waliomkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatta mata nadharu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yutradu fi jibali Makkah wa yakhaf, mpaka lini tumwacha mtume wa Allah afukuzwa katika majabali ya Makka, ana hofu, ana raha, na sisi tumekaa huku. Bimaana, kwa nini tusiende tukamchukua tumlete kwetu, sisi tumnusuru katika da'wa yake. Fatawaadu ala almasiri ila alhajj, wakaagana hawa 73 kuwa safari sote twendeni haji, kule tutakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaagana kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa haji. Fakharaju ma'a hujaji qaumihim min ahli ash-shirk wa hum 500, wakatoka pamoja na watu wao, watu wa Madina, na wale kundi waliotoka na wao walikuwa ni washirikina bado hawajaingia katika Uislamu. Wakaifika idadi yao takriban watu 500, na wao wamenyamaza, hawadhihirishi Uislamu wao. Hatta qadimu Makkah ma'a al-hajiji fi manazilihim mustakhfina biislamihim, mpaka wakafika haji wakashukia zile sehemu walioshukia kule, bado wameficha Uislamu wao. Wakana ma'ahum Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu wa ardhah, na katika hili kundi walikuwepo na kijana Mus'ab bin Umair ambaye tumemzungumzia jana, kijana mdogo sana ambaye alikuwa ni sababu ya kuingia Uislamu katika kila nyumba ya Ansar ndani ya mji wa Madina. Huu tulimzungumzia jana. Walikuwa pamoja na yeye kwenda wapi? Makka. Falamma qadima Makkah jaa manzila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam awalan walam yaqrab manzilahum. Mus'ab bin Umair alipofika tu Makka, mwanzo kabisa akaenda kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla ya kukaribia hata pale mahali ambapo alishukia yeye. Kwa nini enda kule? Ataka kumweleza hali ya da'wa iliyokuwa Madina, da'wa yaendeleaje Madina. Faja'ala yukhbiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil ansar, akawa amweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu Ansar na namna walivyo, wa sur'atihim ila alislam, na namna walivyokuwa haraka katika kuingia katika Uislamu. Kisha akaanza kumweleza kuhusu makabila ya Madina, wama laha min quwwatin wa man'a, na zile nguvu walikuwa nazo waweza kumlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasurra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidhalika wadaa lahu, Mtume sallam akafurahi sana, Habari hizi alipozipata akamuombea dua Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu wa ardhahu. Baada ya mkutano huu na hali zishajulikana, jarat baina al-ansar al-thalathati was-sab'una wa baina rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ittisalatun sirriyatun, kukawa kuna mawasiliano ya kisiri baina ya wale watu 73 ambao waliambizana kule Madina waje na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaafikiana wote kukutana al-Aqaba. Na Aqaba iko katika Jamratul Ula, sehemu ya kutupa vijiwe ya kwanza, kulikuwa na kilima pale, wakaambizana wakutane pale ili kukubaliana mkataba ambao utakuwa ndio sababu ya kugeuka tarehe ya Uislamu mpaka leo. Kwa hivyo wakakubaliana kwa siri, ikifika usiku, yani watu wote wakishakuwa wamelala takriban baada ya nusu ya usiku ndio mkutano utafanywa bila ya mtu yoyote kujua, iwe ni wao tu. Na hapa utaona tabia waliokuwa nao masahaba, subhanallah, lile jambo hakuna mtu yoyote aliyejua, kimya. Leo wewe zungumza na mwenzako siri, utafikiri mdomo wa Arisha, akitoka tu atakapige kelele yazungumze. Na kuna watu wana tabia mbovu hizi, wangelikuwa wakati huu hakungekuwa na siri wallahi. Yani angetoka hapo angemwona Abu Jahl, do basi tuambiana watukutana, waje tukutana. Atatoka hapo amwambia Abu Jahl aswa, wacha mtu mwingine. Yani kuna watu hawezi kuweka siri, mdomo wake wateleza tu. Hata mwenzake akimwambia kitu amwambie bwana kuna jambo fulani nimenipata, basi siri bwana. Yeye pia atakwenda bwana nakwambia siri kisha enda kwa watatu siri kisha kwa nne siri. Mpumbavu akishtuka kaumu nzima wajua. Yeye weka siri. Siri mwanamume ni ubakie nayo ndani ya nafsi yako, ipelekee kuuawa wewe, lakini ushaambiwa siri, baki nayo mwenyewe, ni baina yako na wewe, ni amana, baki nayo. Kwa masahaba hapo wamekubaliana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kimya, kila mtu akaenda kivyake. Tena hakuna kuna makundi makundi, kila mtu aenda kivyake, huwa na shughuli zake na shughuli zake, muda fulani tutakwenda kukutana basi. Sasa tuache hiki kisa cha kukutana hapa, akieleza mmoja katika wale ambao wamehudhuria katika kikao kama hiki, naye ni Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu wa arda. Qala Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu, kharajna ila al-hajj ma'a hujjaj qaumina min al-mushrikin. Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu asema tulitoka pamoja kwenda haji pamoja na mahujjaj katika jamaa zetu ambao walikuwa ni washirikina. Waqad sallaina wa faqihna, na sisi tayari kule tushaanza kuswali, tushaisoma dini ya Allah. Mus'ab bin Umair awasomesha, awafundisha swala, awafundisha Quran. Tumesoma walikuwa wakimuita Muqri, yeye ndo alikuwa msomeshaji Quran ndani ya mji wa Madina. Qala wa ma'ana al-Bara ibn Ma'rur kabiruna wa sayyiduna, na tulikuwa na al-Bara ibn Ma'rur ambaye alikuwa ni mkubwa wetu na bwana wetu katika kabila letu, yani katika waheshimiwa. Falamma tawajjahna li safarina wa kharajna min al-Madina, tulipoelekea katika safari yetu tushatoka Madina. Qala fa kharajna nas'alu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi Makkah. Tulipofika Makkah, asema mimi nilikuwa katika wale ambao sijawahi kumuona nani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tukaanza kuulizia huyu Muhammad ni nani, ataka kumuona. Wa kunna la na'rifuhu, sisi tunsilimu lakini hatumjui, hatujamuona. Lam narahu qabla dhalika, hatujawahi kumuona kabla hapo. Qala falaqiyana rajulun min ahli Makkah, bwana mmoja katika watu wa Makka akakutana na sisi. Fasalnahu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tukamuuliza kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala hal ta'rifanihi, yule bwana akauliza, nyinyi mwamjua kwani? Qulna la wallah, hatumjui sisi. Qala fahal ta'rifani al-Abbas ibn Abd al-Muttalib, ibn Abd al-Muttalib mwamjua Abbas ibn Abd al-Muttalib mwamjua? Ammahu, ni ammi yake. Qalu na'am, wakasema sisi tumjua. Wa kunna na'rifu al-Abbas kana la yazalu yaqdumu alaina tajiran, sababu al-Abbas ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Alikuwa akienda Madina akifanya biashara, kwa hivyo walikuwa wamjua sababu wamuona sana. Qala fa idha dakhaltum almasjida, yule bwana akamwambia mkiingia msikiti wa Muharram pale, fa huwa ar-rajulu al-jalisu ma'a al-Abbas, mtamuona mtu amekaa na al-Abbas, ndiyo huyo mnayemuulizia, yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taraktuhu ma'ahu al-an jalisan, nimemwacha pale amekaa naye sahi. Qala Ka'b ibn Malik radiyallahu anhu fadakhalna al-masjid, tukaingia msikitini. فإذا العباس جالس ورسول الله صلى الله عليه وسلم معه جالس, tukamkuta al-Abbas amekaa, tukaelewa kwa yule alikaa naye nani ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasallamna alayhima thumma jalasna ilayhima, tukawasalimia kisha tukakaa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lil-Abbas, na hapa al-Abbas bado ni mushrika, hajasilimu, lakini kwa sababu ni ammi yake alikuwa akimhami Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa namna yote ile, alikuwa akimhami yeye mushrik, na huyu ni mtume wa Allah alayhi salatu wasalam, lakini ni ammi yake. Kwa hiyo akawa yomhami Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kabila lake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia al-Abbas, hal ta'rifu hadhaini ar-rajulaini ya Abbas? Abbas, wawajua hawa jamaa wawili? Maana hawajui Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala na'am, hadhani ar-rajulani min al-Khazraj, hawa watu wawili ni katika Khazraj. Na Ansar walikuwa Makka wakiitwa Khazraj, awe ni Aus awe ni Khazraj, wote wakiitwa Khazraj. Kwa watu wa Makka waita Khazraj. Hadha al-Bara ibn Ma'rur, huyu mmoja tu al-Bara ibn Ma'rur, wa huwa rajulun min rijali qaumi, wa hadha Ka'b ibn Malik, na huyu pili ni Ka'b bin Malik. Na Ka'b bin Malik alikuwa ni mshairi hatari sana, shair khabir bishi'r. Kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam ashawahi kusikia jina lake likitajwa na kuwa yeye ni mshairi. Qala Ka'b fa wallahi ma ansa qawla Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ash-sha'ir, siwezi kusahau maneno ya Mtume sallam aliposema huyu ni yule Ka'b bin Malik mshairi. Kuna maneno makubwa sana maana yake hapa ndani. Sasa hivi kwa mfano aje kufuata dawa ya sunna, mtu ana channel za TV, za redio mfano, akubali dawa ya sunna, kisha sasa mimi niko tayari kufuata sunna, nataka kuitangaza sunna katika hivi vyombo vya habari. Wajua sunna itaenea kiasi gani? Sasa wakati ule kumpata mshairi ni kama umpata mtu ana vyombo vya habari, si umeelewa? Yani ni kama kumwambia huu ndiyo yule mshairi ambaye ikiwa atafuata hii dini itakuwa ni sababu ya hii dini kuenea na kuinusuru, kwa sababu Waarabu walikuwa wakiheshimu sana mashairi wakati ule, kiasi cha kuwa walikuwa baadhi ya washairi waovu wakitaka kupewa pesa wamfuata mtu wamwambia nilipe au nenda kutungia mashairi nikutukane, sio fahamu? Na kwa kuwa ni aibu yeye atatukanwa, yualipa pesa, basi shika bana hizo usinitukane, sio fahamu? Njoo leo umfuate mtu mwambie nilipe ama nitakutukana, tukana mpaka uchoke, Allah yaglaak roh, nenda katukane, katunge mashairi 100, wacha mmoja, hata watu hawajali. Hata kwa Waarabu leo tunga mashairi mpaka uchoke, shauri yako adla abuk anta ايش بغيت مني, tunga mpaka uchoke, ndio nini? Lakini wakati ule ilikuwa ni kitu wakikienzi sana, mpaka yale mashairi ambayo wao walikuwa wakiona ni bora kabisa wakiangika kwenye Al-Kaaba, namna walivyokuwa wakienzi mashairi. Kwa Ka'b bin Malik akasema mimi sisahau Mtume sallama aliposikia Ka'b bin Malik akasema ash-sha'ir, qala Ka'b na'am, ndio mimi. Mtume sallama alifurahi sana alipokutana na Ka'b bin Malik radhiallahu anhu, kwa sababu ni mshairi. Sababu mashairi kama tulivyotaja yazingatiwa ni katika njia muhimu zaidi ya matangazo wakati ule. Kwa hivyo da'wa itaenea kupitia mashairi ya huyu bwana. Hii mauhiba aliyokuwa nayo itatumika. Qala Ka'b wa kharajna ila al-hajj, kisha tukaenda zetu haji. Fawaadana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-aqabata min awsat ayyam at-tashriq. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaagana na sisi katikati ya masiku ya tashriq. Masiku ya tashriq ni baada ya Eidul Adha, siku ya 11, 12, 13. Zile siku walikuwa wakiangika nyama. Kwa hivyo ayamu tashriq ni siku za kuanika nyama.
Sababu walikuwa wakichinja, sio al-adha, wakichinja wale mahujaj kisha wakiangika nyama. Hakuna mafriza wakati ule, waangika nyama kwenye jua, kwa hivyo zikaitwa ayam at-tashriq. Falamma faraghna min al-hajj وكانت الليلة التي وعدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعنا عبد الله بن عمرو بن حرام أبو جابر سيد من ساداتنا. Tumeagana bwana pale mahali tulipolala kulikuwa na mtu mmoja mshirikina mmoja ambaye ndiyo huyo Abdullah ibn Haram, baba yake Jabir radhiallahu anhu warda, na alikuwa ni mmoja katika wakubwa waheshimiwa katika watu wa Madina. Wa kunna naktumu man ma'ana min qaumina min almushrikina amrana, na sisi tulikuwa tuficha lile jambo letu kwa wale washirikina, hawana habari hiyo, habari walionazo ni Waislamu peke yao. Lakini sasa huyu yuko na sisi hapa. Fakallamnahu, tukazungumza na yeye. Waqulna lahu ya aba Jabir, ewe babake Jabir. Na Jabir bin Abdullah maarufu sahabi katika ruwat as-sahaba walipokea hadithi nyingi. Ewe babake Jabir, innaka sayyidun min sadatina, wewe ni bwana mheshimiwa katika mabwana tunawaheshimu sana kwetu kule Madina. Wa sharifun min ashrafina, wewe ni mtu mtukufu katika watu wetu watukufu. Wa inna narghabu bika amma anta fihi an takuna hataban linnari ghadan, hatupendelei kesho wewe uje uwe kuni ya moto wa Jahannam ikiwa utabakia katika shirki uliokuwa nayo. Qala thumma da'awtuhu ila alislam, Ka'b sema nikamlingania katika Uislamu. Wa akhbartuhu bimi'adi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nikampa habari kuwa leo usiku tuna ahadi na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa aslama wa shahida ma'na al-aqaba, pale pale akasilimu na akaenda na wao katika ule mkutano wa Aqaba. Bali wakana naqiban, tutataja hapa mbele kuna watu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwachagua 12 wao ndio wasimamizi wa makabila yao watakaporudi Madina, na yeye akawa ni mmoja wao, sababu ni mtu anaheshimiwa kule. Qala Ka'b, aendelea kusema Ka'b, fanimna tilka al-lailata ma'a qaumina fi rihalina, tukalala usiku ule na jamaa zetu katika ile sehemu tuloshukia. Hatta idha madha thuluthu al-layl, ilipopita thuluthi ya usiku, wa hadaat ar-rijlu, ar-rijl miguu, yani miguu kawa haitembei tena, watu wakawa wamelala. Kharajna min rihalina limi'adi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam natasallalu mustakhfina tasallul alqata, tukatoka mmoja mmoja twanyapanyapa kimya kimya, kama yule ndege aitwa pugi. Kuna ndege aitwa pugi alqata, huwa yuko slow hivi akitembea taratibu, tukimbie. Kila mmoja yuwajua tukutana mahali fulani, kwa hiyo fuata njia hii, fuata muhimu, tukutane mahali fulani. Hatta ijtama'na fi ash-shi'b 'inda al-aqaba, mmoja mmoja tukakutania kule kwenye lile bonde ambalo tumekubaliana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katikati ya majabali mawili. Wa nahnu 73, na tulikuwa watu 73. Fihim 40 rajulan min dhawi asnanihim wa ashrafihim, walikuwa watu 40 katika watu wazima, watu wazima tena watu wanaoheshimiwa kule kwao. Wa 30 shaban, na vijana 30. Wa ma'ana imra'atani min nisaina, Nusaibatu bintu Ka'b Ummu Umara, alikuwa na wao mwanamke, wa ihda nisa'i bani Mazin ibn Najjar, wa Asma bint Amr Ummu Mani' ihda nisa'i bani Salima. Au wanawake walikuwa hivyo pia. واجتمعت الأنصار بالشعب ينتظرون رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى جاءهم ومعه العباس بن عبد المطلب. Wakakaa pale wamsubiri Mtume صلى الله عليه وسلم. Akaja Mtume صلى الله عليه وسلم akiwa na ammi yake al-Abbas. Wa huwa yawmaidhin ala dini qaumihi, na al-Abbas bado alikuwa mushrik, si muislamu. Illa annahu ahabba an yahdhura amra ibn akhihi wa yatawathaqa lahu, isipokuwa alitaka kushuhudia jambo la mtoto wa ndugu yake, sababu yani ammi yake, akataka kuhudhuria jambo la mtoto wa ndugu yake, ahakikishe kweli hawa watu waweza kumchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda naye Madina wakamuhifadhi kule. Na kuna riwaya nyingine kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyewatangulia yeye na ammi yake al-Abbas, kisha Ansar ndio wakaja. Wa kwanza aliyekuja ni Rafi' ibn Malik radhiyallahu anhu arda.
Al-Abbas alipomtizama alikuwa ni kijana mdogo, asema haulai qaumun la a'rifuhum, hawa watu siwajui. Haulai ahdathun, hawa ni watoto bado vijana, mimi siwajui, kabla ya kuja watu wazima. Wa ba'da an takamala al-majlis بدأت المحادثات لإبرام التحالف الديني والعسكري. Watu walipokamilika pale, mazungumzo yakaanza kuweka mkataba pale na maungano ya kidini na kijeshi, upande wa dini na upande wa kumuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakana awwalul mutakallimina huwa al-Abbas ibn Abd al-Muttalib ammu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa kwanza alianza kuzungumza ni al-Abbas ambaye ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Takallama liyashraha lahum wa bikulli saraha, wazi wazi, hakuna kupiga kona kulia wala kushoto, alizungumza na wao moja kwa moja kuhusu nini? Khuturat almas'uliyati allati satulqa ala kawahilihim natijata hadha at-tahaluf, khatari ya jukumu ambalo watalibeba Ansar katika maungo yao ikiwa watakubaliana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa awaelezea hatari yake ili wakilipokea wajue wapokea nini. Faqala al-Abbas ya ma'shar al-Khazraj. Khazraj tumetaja kusudiwa nani? Watu wa Madina, Aus na Khazraj. Ya ma'shar al-Khazraj inna Muhammadan minna haythu qad alimtum, cheo cha Muhammad kwetu sisi nyinyi mkijua. Yarhamkallah. Waqad mana'nahu min qaumina mimman huwa ala mithli ra'yina fihi, na sisi tumemuhifadhi na kumuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na watu wetu ambao sisi tuko katika rai yao, bimaana sisi ni washirikina kama wao na hatumfuati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini sisi tumhami. Fahuwa fi izzin min qaumihi, hapa ana nguvu chini ya watu wake, kabila lake. Wa mana'atin fi baladihi, na hapa amehifadhika, yuko katika nchi yake, yuko kwao. Wa innahu qad aba illa linhiyazi ilaykum, na yeye namuona amekataa, yuataka lazima aje kwenu. Walluhuqa bikum, ataka kwenda pamoja na nyinyi mwenaye Madina. Fa in kuntum tarawna annakum wafuna lahu bima da'awtumuhu ilayhi wamani'uhu mimman khalafahu fa antum wama tahammaltum min dhalika, ikiwa mwaona mwaweza nyinyi kutekeleza kile mnachomlingania aje kukifanya, ni bimaana aje kwenu huko na kumuhifadhi kutokamana na kila anayemkhalifu, basi nyinyi na mzigo mliokubali kuubeba, mtawapa mzigo. Wa in kuntum tarawna annakum muslimuhu wa khadhiluhu ba'da al-khuruj bihi ilaykum, na ikiwa mwaona mtamsalimisha na mtamnyima nusra akishafika huko kwenu, famin al'an fada'uhu, sasa hivi mwacheni hapa hapa, tuachieni wenyewe. Fa innahu fi 'izzin wa man'atin min qaumihi wa baladihi, yatosheleza hapo katika izza, amehifadhika hata bila nyinyi, yuko sawa tu hapo. Qala Ka'b ibn Malik faqulna lahu qad sami'na ma qulta, sisi tushakusikia Ansara kwamba tushakusikia kile unachokisema, tushakuelewa unachokisema. Fatakallam ya Rasulullah, sisi tunataka uzungumze wewe ya Rasulullah, tushamsikia amia na maneno aliyosema tumeyasikia. Fakhudh li nafsika wa li rabbika ma ahbabt. Ansar wakatoa ofa hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kile unachokitaka kwetu sisi tuko tayari kukitoa. Fatakallama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fatala alaina alquran wadaa ila Allah azza wa jalla. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuzungumzisha, akatusomea Quran, akatulingania kwa Allah. Waraghaba fil Islam faajabnahu wasaddaqnahu wa amanna bihi waradina bima qala. Katuita tukakubali anayozungumza, tukayasadikisha, tukaamini, tukaridhia yale aliyosema yote. Thumma qala sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, tubayi'uni ala as-sam'i wat-ta'ati fi an-nishati wal-kasal, mchukue ahadi kwangu kuwa mtanisikiza na kunitii mimi katika hali ya uchangamfu na hali ya uvivu. Bimaana kiwa kuna jambo zito mwaliona kwenu nyinyi, maadamu mimi mmesema mtatii.
Wa ala nafaqati fil usri wal yusr, na kuwa mtatoa mali zenu katika hali yoyote, katika hali ya uzito na wepesi. Hata ikiwa kuna uzito mutatoa mali zenu. Na hii mtakuja kuona katika vita vya Tabuk namna Ansar walivyojitolea kwa mali zao na nafsi zao kwa ajili ya kuinusuru dini ya Allah. Wa ala al-amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, mchukue ahadi ya kuamrisha mema na kukataza maovu. Wa ala an taqulu fi llahi la ya'khudhukum fihi lawmatu la'im. Kwa hivyo mutasema haki aliyoiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, wala msijali lawama ya mwenye kuwalaumu. Alaumu atakayelaumu msijali. Wa ala an tansuruni idha qadimtu alaykum Yathriba, na kuwa mtanusuru mimi nikija kwenu Madina. Madina ilikuwa inaitwa Yathrib. Fatamnauni mimma tamnauna minhu anfusakum wa azwajakum wa abnaakum, munihami mimi kama mnavyojihami nafsi zenu, wake zenu na watoto wenu. Walakumul janna, na mimi nawaahidi pepo. فأخذ البراء بن معرور رضي الله عنه بيده ثم قال نعم والذي بعثك بالحق لنمنعنك مما نمنع منه أزرنا. Na apa kwa yule aliyekutumiza kwa haki, sisi tutakuhifadhi wewe kama vile tunavyohifadhi hao uliowataja, wake zetu, nafsi zetu na watoto wetu. Fabayana ya Rasulullah, basi chukua bai'a ya Rasulullah. Fanahnu ahlul hurub, sisi ni watu wa vita. Wa ahlul halqati, na ni watu wa silaha. Warithnaha kabiran an kabir, ili jambo tunalirithi sisi la vita, aje yote atakayekuja tuko tayari kukunusuru ya Rasulullah. Fa'tarada alqawl والبراء يكلم رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو الهيثم ابن التيهان، akamkatiza Abu al-Haytham Tayyihan, faqal ya Rasulullah إن بيننا وبين الرجال عن اليهود حبالا وإنا قاطعوها فهل عسيت إن نحن فعلنا ذلك ثم أظهرك الله أن ترجع إلى قومك وتدعنا. Sisi tuna ahadi kule na Mayahudi na wengineo, tutakata ahadi zote kwa ajili yako, lakini nauliza hivi, sisi tukikunusuru wewe, Allah akikupa ushindi, kisha utarudi kwa watu wako, tuache sisi? Si tutataka cheo, sisi tukutaka wewe. Fatabassama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume salama akatabasamu, thumma qala bal ad-dam ad-dam wal hadm al-hadm, ana minkum wa antum minni, uharibu man harabtum wa usalimu man salamtum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa ahadi kuwa damu kwa damu, bali kaburi langu litakuwa kwenu, mimi ni katika nyinyi na nyinyi katika mimi. Kila aliwapiga vita mimi nitampiga vita, atakayekaa na amani na nyinyi na mimi pia nitakaa na amani na yeye. Pamoja na haya mazungumzo yanayozungumzwa na hatari yake, bado Ansar walikuwa wakisimama mmoja mmoja kubainisha ile hatari ya hili jambo kabla ya kuchukua bai'a, kwa sababu ni jambo zito, si dogo. Ibn Ishaq rahimahullahu ta'ala akieleza ile tukio, na pengine mtanisamehe nitasongeza nimalize. Qala lamma ijtama'u lilbay'a qala al-Abbas ibn Ubada ibn Nadla radiyallahu anhu ya ma'shar al-Khazraj hal tadruna ala ma tubay'una hadha ar-rajul. Huyu sahaba al-Abbas ibn Ubada atakuonyesha uzito wa ile bai'a, waambia enyi ma'shar al-Khazraj. Al-Khazraj ni watu wa Madina kama tulivyotaja. Je, mwajua mnachomwahidi huyu bwana, mwakielewa? Qalu na'am, wakamwambia ndiyo tuelewa, tufanya nini? Qala innakum tubayi'unahu ala harbi al-ahmar wal-aswad min an-nas. Akawaambia kuwa nyinyi mwachukua bai'a kwa huyu bwana kupigana na watu wekundu weusi katika watu, mtapigana na kila mtu.
Fa in kuntum tarawna annakum idha nuhikat amwalukum musiba wa ashrafukum qatlan aslamtumuhu famin al'an, ikiwa mwaona mali zenu zikiwa zitapungua kwa kutoa kwa ajili ya kumnusuru yeye na watukufu wenu watauawa, mutamsalimisha, basi kuanzia sasa msalimisheni, yani wacheni ibea, amuiwezi. Fahuwa wallahi in fa'altum khizyu dunya wal akhirah, mkimchukua hapa kisha mfanye kinyume na hivyo, basi mtapata khazai na udhalilifu wa dunia na akhirah. Wa in kuntum tarawna annakum wafuna lahu bima da'awtumuhu ilayhi ala nahkati al-amwal wa qatl al-ashraf fakhudhuhu fahuwa wallahi khairu ad-dunya wal akhirah. Lakini ikiwa mwaona mtasubiri juu ya mali zenu kwenda na kuuawa watukufu wenu, basi mchukueni, wallahi ni khairi kwenu dunia na akhirah. Qalu fa inna na'khudhuhu ala musibati al-mal wa qatl al-ashraf, sisi tuko tayari kumtoa kwa msiba wa mali zetu ziende na kuuawa kwa watukufu wetu, lakini tuomba kitu kimoja ya Rasulullah, fama lana bidhalika ya Rasulullah in nahnu wafaina, na sisi tutapata nini ya Rasulullah? Tutakutekelezea kila tulichokuahidi, lakini sisi tutapata nini? Subhanallah, lau kama ingelikuwa ni mwanasiasa wa leo, watu wakamwambia tutakunusuru, tutakupigia kura, tutakufanyia, sisi tutapata nini? Wewe utakuwa waziri wa mambo ya ndani, wewe utakuwa waziri wa mambo ya nje, wewe utapata kadha, wewe utapata dunia tu. Ataahidiwa mtu dunia peke yake. Hawa wamuuliza ya Rasulullah, tukikutekelezea haya tuliyokuahidi sisi tutapata nini? Qala sallallahu alayhi wasallam aljanna, kwa sababu alikuwa akifunganyisha nyoyo zao na akhira. Nyinyi mtapata pepo. Hakuahidi cheo chochote katika vyeo vya kidunia. Aljanna. Qalu bsut yadak, nyosha mkono wako. Fabasata yadahu fabay'uhu, akanyosha Mtume sallallahu alayhi mkono wake akampa bai'a. Na katika riwaya ya Jabir عند ابن حبان في صحيحه والإمام أحمد في مسنده قال فأخذ أسعد بن زرارة رضي الله عنه بيد رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو أصغر السبعين، yeye ndiye mdogo kabisa, ndio aliyeshika mkono Mtume sasa. Waqala ruwaidan ya ahla Yathrib, ngojeni ngojeni kabla hamjampa bai'a, inna lam nadrib ilayhi akbad almati illa wa nahnu na'lamu annahu rasulullah, hatukuunda safari yetu tukapanda ngamia zetu mpaka hapa isipokuwa sisi twajua huyu ni mtume wa Allah. Wa inna ikhrajahu alyawma mufaraqatu al-arabi kaffa, mujue leo tukimuondoa hapa huyu na sisi Waarabu wote tuwapiga vita, hakuna mtu atakuwa rafiki yetu tena. Leo tutatangaza vita. Wa qatlu khiyarikum, na wabora wenu watauawa. Wa an ta'uddakum as-suyuf, panga zitawatafuna, jueni mtatafunwa na vita. Fa imma antum qaumun tasbiruna ala as-suyuf, imma ninyi ni watu mweza kusubiri mapanga atakapowakata. Wa ala qatli khiyarikum, na kuuawa wabora wenu. Wa ala mufaraqati al-arabi kafa, na kuachana na Waarabu wote wawe maadui zenu. Fakhudhuhu wa ajrukum ala Allah azza wa jalla, mchukueni na ajiri yenu kwa Allah. Wa imma antum qaumun takhafuna min anfusikum khifatan fadharuhu, ama ikiwa nyinyi mnauoga mwajiogopea nafsi zenu na mali zenu mwacheni. Fahuwa a'dharu 'inda Allah, hivyo mna udhuru zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqalu ya As'ad amit 'anna yadak, tuondolee mkono wako. Fawallahi la nadharu hadhihi al-bay'a. Almuhim, wakampa bai'a Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikawa wa kwanza alimpa bai'a Mtume sallallahu alayhi wasallam lailata idhin Al-Bara ibn Ma'rur radhiyallahu anhu. وكانت له اليد البيضاء إذ أكد العهد وبادر إليه. Na yeye akawa Al-Bara ibn Ma'rur ameitilia mkazo ile ahadi na akawa wa kwanza kutoa bai'a Radhiyallahu anhu wa arda. Kuna mambo ambayo yafungamana na hii bai'a nitakuja kuieleza insha Allah taala katika kikao kitakachokuja. Naomba msamaha nimerefusha, lakini kulikuwa na dharura ya kumalizia hii bai'a. Kisha baada ya hii bai'a kuna matukio yametokea pale pale, tutakuja kuyazungumzia insha Allah taala tukiwa tuelekea katika kuizungumzia hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.